Alhamdulillahi rabbil alamin القائل في محكم كتابه العزيز الحكيم: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. ثم صلاته وسلامه على المصطفى الأمين محمد صلى الله عليه وسلم القائل: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. وعلى الآل والأصحاب والأتباع منهم القائل: وإن من آفة الدنيا كثرة القراء وقلة الفقهاء. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Sheria, na hasa tunapozungumzia sheria katika mkusanyiko kama huu, twazungumzia sheria za Uislamu, jambo ambalo halipewi sana kipaumbele na watu kusomwa, kufuatiliwa, kuuliziwa uliziwa. Fatawa zimekuwa nyingi kimatashi matashi. Mbaya zaidi, wapambe wamekuwa na nguvu kulikoni wasomi. Masala ya dini yana ushabiki mkubwa bila ya mtu kutazama hali yake katika mambo hayo ya kisheria. Ikafika kila mmoja kuamua kulisemea vile anavyojisikia akalisemea, tofauti na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotaka sheria ithaminiwe katika kiwango gani, iheshimiwe katika kiwango gani, lakini iwekwe katika daraja gani, hasa pale katika aya maarufu inayosomwa sana nambari 18 ya Surat Al-Jathia. Mungu aliitaka sheria ikae katika nafasi anayoitaka yeye na mfumo anaoutaka yeye, pale aliposema thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun. Tusiende kwenye 19 hapa. Kisha weye Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam tumekuweka juu ya sheria, kana kwamba Allah ametaka kuifanya sheria kiwe ni chombo kitembeacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawekwa juu yake ili sheria imtembeze na kumpeleka atakako. Kakaa juu yake, anapelekwa. Wataalamu wa sheria wana maneno yao, wanasema al-amru bishai'i nahyun an diddihi, amri inapokuja ya jambo lolote, amri hiyo hiyo ndiyo katazo la kufanya kinyume na vile unavyoamrishwa. Taniwia radhi, inawezekana kuna maeneo kidogo, kuna wengine nitawaacha acha, lakini tuvumilie.
Kuna mahala tutakwenda pamoja na kuna mahala wengine kidogo watasimama, watasinzia, tutakutana mbele, tuvumiliane mpaka tutafika. Kutokana na umuhimu wa mada hii, huu ni msisitizo wa kufuata sheria, kufurahisha watu wote ni lengo na mpango hautafikiwa mpaka kiyama. Sote twakubaliana tumeumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila tunachokiona katika dunia na tunachokisikia muumbaji wake ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pamoja na kuwa ndiye aliyetuumba, wapo watu wanamuona Mungu nuksi, kwa sababu huwezi kufurahisha wote. Pamoja ndiye aliyetuumba, anatupa riziki, anatupa kila kitu, bado kuna watu Mungu hawamuelewi, wakaamua kutafuta miungu yao inayoendana na akili zao. Fattabi'ha, fuata sheria. Wala tattabi' ahwa alladhina la ya'lamun, usifuate matashi, matamanio ya wale ambao hawajui chochote katika mlango wa sheria. Kama ilivyokuwa katika ulumu la asiria, secular education, ndiyo hivyo hivyo katika dini kuna takhasusati. Huyu amespecialize katika haya, yule amespecialize katika yale. Na sehemu ya nne kuna kipengele kinaitwa alqiyas, kama ambavyo alipata kuulizwa Imamu Ali, nyinyi baada ya kufa Bwana Mtume Muhammad, aliulizwa Imamu Ali na mmoja katika matabia, mambo yanapojitokeza ambayo wakati wa Mtume hayakuwapo, muliwezaje kuyatatua na kuyatolea fatwa? Imamu Ali alisema kunna naarifuha bilmuqayasa, tulikuwa tunaweza kuyatolea fatwa kwa kulinganisha. Haya manne: Qur'ani, Sunna, Ijma, Qiyas. Wanachuoni wote wamekubaliana kwamba haya ni masadiru tashri'i au tashri'ia. Haya sita mengine ni mukhtalafun, kuna ikhtilafu. Sitaki kuyagusa, muda wangu hauniruhusu. Vijana leo wanasema muda hautoshi. Lakini jambo nambari 4 ambalo ni kiasi, walijitokeza baadhi ya wasomi katika mji wa Basra, walikuja kupinga kiasi. Katika sheria kuna kanuni, na mara nyingi nimekuwa nikiwahimiza sana vijana wenzangu tujikite sana kusoma sheria, kwa sababu elimu, jahazi la elimu sasa lapotoshwa. Kila mmoja anajisemea anavyotaka, hakuna woga. Mara nyingi hupenda kusema dini haisemewi na kila mtu kwenye kila kitu. Dini inasemewa na baadhi ya watu katika baadhi ya mambo. Dini na mbili, waliwatuma watu wawili kwenda pale Madina kutaka fatwa, kipindi cha mwanawachuoni maarufu Imamu Malik, Imamu Daril Hijra, na barua yenye maswali 72. Imamu Malik akafutu masala mawili 70 akayaacha. Mmoja katika wale alimuuliza Imamu Malik, anta malikun wala tadri, wewe si ndio Maliki wenyewe unayetajwa alafu unasema hujui? Alisemaje Imamu Malik? Ana malikun wala adri wa khabir man waraaka anna malikan la yadri, mimi ndiyo Maliki mwenyewe na haya siyajui. Kawaambie wenzio kwamba haya Maliki hajui. Si aibu kunyamaza kwenye usichokijua, sio aibu. Ibnu Dujunna, mmoja katika wanawachuoni wakubwa, Ibnu Dujunna anasema kalimatu la adri kalimatu ahli linsafi, neno sijui. Ukiulizwa kwenye jambo usilolijua ukasema sijui, Hili ni neno la watu wenye ikhlas. Mfano, Allah anasema wala taqrabu zina, msiusogelee uchafu. Hii ni aya, kwa hiyo ni dalili. Dalili yenyewe tena ni sahihi, alafu imekitaja kitu wazi wazi kwa jina lake. Nayo imetaja kitu gani hapo? Zina, sarihi. Hapa tunazalisha wanahyu yaktadhi fasada almanhi anhu, kwa mujibu wa sheria, kanuni ya sheria. Hii ni njia ya kwanza ya uzalishaji wa hukumu. Na hapo kuna masala waliweza kuyajibu kwa mujibu ilivyosema Qur'ani waziwazi ama hadithi na tafsiri zake, lakini kuna masala sasa yanakuja kuibuka. Kila mwana wa chuoni alikuwa anajitahidi kwa kadri ya mafuhumu anayoiona. Ikhtilafu zikaanza hapo za kisheria. Katika riwaya iliyokuja katika Sahihi Muslim, Sunani Abi Daud, katika Musnad ya Imamu Ahmad bin Hanbal, Sunanu Tirmidhi na Nasai, Mtume Muhammad anasema idha hakama alhakimu fajtahada fa asaba falahu ajrani wa idha hakama fajtahada fa akhtaa falahu ajrun. Ala takdiri niyya, idha hakama alhakim, atakapotaka kutatua mzozo jaji wa jambo lolote, akajitahidi kutafuta uamuzi kwenye jambo lile, kisha akapata ikawa ndivyo, anakuwa na malipo ya namna mbili: malipo ya kupatia kwake na malipo ya kujitahidi. Lakini atapotaka kutoa hukumu ya jambo akajitahidi, kwa bahati mbaya akateleza, atapata malipo ya namna moja ya jitihada yake. Hawa walielewa, na ndiyo maana Imamu Malik rahmatullahi alayhi wa radiyallahu anhu alipata kusema qawli sawabun yahtamilu alkhata'a wa qawlu ghairi khata'un yahtamilu sawaba. Alieleza kwa upana mwanachuoni Sheikh Muhammad Abu Zahra, maelezo haya akayachambua kidogo, na yametoka wapi? Katika kitabu chake alichokiita Tarikhul Madhahib Alislamiyya. Vijana tunaosoma tuwe wepesi wa kutafuta vitabu, japokuwa kitabu chenyewe lugha zake nazo ndio kama zile. Mzee huyu lugha zake ngumu. Maneno yangu, anasema Imamu Malik, maneno yangu katika fatwa ndiyo sahihi, lakini yawezekana ndani yake kuna makosa. Na maneno ya watu wenzangu wanaonipinga mimi, maneno yao sio sahihi, ni makosa, lakini inawezekana ikawa kuna kupatia ndani yake. Wale ndio waliojua dini na walifanya kwa ajili ya dini. Lakini leo tunakufurishana yale niliyoyataja mwanzo. Ilipokuja fikra ya salafia, ukiisoma usalafi wao walikuwa mutashaddidun fil ashiya. Ukisoma katika historia walifika walimuita anayevuta sigara kwamba ni haram, na kila anayevuta ni mshirikina. Kila mvuta sigara ni mshirikina. Yani walikuwa mutashaddiduna fi furu'i sharia, sio fi usuli sharia. Msije mkadhani nauzungumzia usalafi, yani nazungumzia tulikotoka huko. Lakini ikhtilafu inakuja tena katika hadithi. Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, mwana wa chuoni muhaddith Msaudi huyu, alipokuwa anapinga tashaddud katika masala ya dini, uking'ang'anizi na maguvu, Daktari Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib, maelezo haya pia utakwenda kuyapata katika moja ya vitabu vyake ikiwemo Ar-Rawdatu Nadiya bi sharhi Manzumati al-Baiquniya fi Mustalah al-Hadith.
Ar-Rawdatu Nadiya, Dr. Muhammad Mustafa Ahmad Shuaib alisema hadithi inapotajwa kuwa ni dhaifu, hadithi hiyo asili yake inacheza katikati, inawezekana ipo daraja ya hasan, na asilimia kubwa ya hadithi zinazotajwa kuwa ni dhaifun inakuwa ni dhaifu la bilhaqiqa wa innama bilijtihadi, sio kwa uhakika, ni jitihada ya yule msomi, kajitahidi kaona iwe ni hii itakuwa dhaifu. Mfano, msinielewe vibaya, natoa mfano. Aliuliza mwanachuoni mmoja alipokuwa akizipitia hadithi na kuangalia taaliki ya mwanachuoni mkubwa Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alayhi wa kathara amthala, alisema inanipa shida wanawachuoni walio karibu na zama za Mtume Muhammad, hadithi waliona kuwa ni sahihi au hasan, lakini akaja mwanawachuoni wa mwishoni yeye akaona dhaifu. Wale wa kule wa zama zile wao wameiona inafaa, huyu wa leo anaiona haifai. Hii inanipa shida mafumu yake. Kiswahili changu sinaeleweka? Yani wale watu waliomuishi Sheikh Hassan bin Amili mfano wakathibitisha haya kweli kayasema Sheikh Hassan bin Amili, alafu inakuja mtu kutoka Tandika Azimio Maputo Muharram anasema haya hakusema. Hii inanipa tabu kuelewa. Hadithi alizozisaisha tabi Imamu Malik, amekuja baadhi yake Sheikh Muhammad Nasiruddin kuzisema hizo dhaifu. Ina maana amezijua dhaifu kwa kufuatilia vipi wakati waliopokea wote washakufa? Sieleweki itakuwa eh? Wale wapokezi, yule aliyekuwepo wakati ule alipata urahisi wa kuwaona wale wapokezi au waliowaona. Huyu hakuwaona wapokezi wala aliowaona wapokezi wala aliowaona wapokezi wa wapokezi. Kaja juzi kafa mwaka 97 si 96. Alitumia kigezo gani?